Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC raundi ya 23 ambao tumetoka kuutazama katika dimba la Mkapa siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote yani Yanga pamoja na Tanzania Prisons zimeweza kutupa moja ya mchezo safi sana. Kwa upande mwingine, mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza kwa sababu klabu ya soka ya Yanga katika dakika ya 37 iliweza kupata penati ya halali kabisa, ambapo mchezaji Faisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto aliweza kuangushwa ndani ya boksi na mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga kutoka Manyara akaweza kuamuru mkwaju wa penati. Sasa kwa upande mwingine, mkwaju huo wa penati uliweza kupigwa na Fiston Kalala Mayele, lakini kabla ya Mayele kupiga, mchezaji Jumaa Shabani pamoja na Saido Ntibazonkiza wote walikuwa wakimuomba mpira, bwana tunaomba tupige sisi, lakini Mayele top scorer wa Yanga akaomba apige penati hiyo, na ndipo mchezaji Fiston Kalala Mayele alipopiga mkwaju wa penati, lakini bahati haikuwa kwa Fiston Kalala Mayele, akaweza kupaisha penati hiyo. Lakini katika dakika ya 41 kupitia kwa Faisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto akipokea pasi safi kutoka kwa Salumu Abubakari Sure Boy aliweza kuiandikia Yanga bao la kwanza, lakini bao hilo liliweza kukataliwa na mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga kwa sababu Faisali alikuwa tayari ameshaotea. Huo ndio mchezo ambao siku ya leo mpaka dakika ya 80 tumeweza kuutazama. Mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu Tanzania Prisons walikuwa wakicheza mpira na Yanga Sports Club walikuwa wakicheza mpira. Nenda neno la comment ka comment, nani kakukosha siku ya leo.